Haya, tunaendelea mjadala kuhusu uwekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam na makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu uendelezaji wa bandari nchini bado haujapoa. Kila siku zinavyozidi kusonga mbele zinaibuka hoja mbalimbali, hoja za wananchi, lakini pia hoja za wasomi, na hoja na maswali ambayo yanaibuka ni vizuri kutafuta majawabu ya maswali hayo na kuweza kuelewa zaidi kwa kina, na ni muhimu kupata ufafanuzi. Na leo tuna bahati ya kuwa na mwanasheria wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ili tupate majibu ya maswali ambayo yamekuwa yakiibuka, na huyu ni Mohamed Salum ambaye tunaye katika studio zetu. Karibu sana Mohamed.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunafurahi kuwa na wewe, lakini kwa nafasi yako kama mwanasheria wa wizara ambayo jambo hili liko ndani ya wizara yenu, kumekuwa na vipengele mbalimbali ambavyo vimekuwa vikizua maswali na vingi tu vimetolewa ufafanuzi, lakini hebu tuanze kuangalia moja baada ya nyingine. Kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa ambalo nafikiri ni muhimu tukaanza nalo ni kuhusiana na kile kinachotajwa kwamba ni ugumu wa kujitoa kwenye haya makubaliano, kwamba haya makubaliano ni kama tumeshaingia katika jambo ambalo hatuwezi kujitoa ama ni ngumu kuvunja mkataba. Hebu tupe ufafanuzi katika hilo, kwa sababu ni hoja ambazo pia tumeona zikiibuliwa na baadhi ya watu hivi karibuni.
Head northeast toward Nelson Mandela Road.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na
Head northwest on Nelson Mandela Road.
nipende nizungumze kwamba kwanza tunashukuru kupata comments mbalimbali za wachambuzi mbalimbali. Serikali tumepokea comments za TLS, chama cha wanasheria, wamechambua vizuri mkataba, na pia nimeona baadhi ya wataalam pia wamechambua, na uelewa sasa umeanza kuwa mkubwa, na pia wao ukiangalia katika comments zao na mijadala yao ni wazi wanaelewa mkataba huu sasa unakwenda tu kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam Phase 1 projects, na ni mkataba wa upangishaji, kwa sababu mwanzo kwa kuna ule upotoshaji, ni mkataba wa ubinafsishaji, tunaenda kutoa bandari, lakini ukiangalia sasa hivi comments ni watu kweli wameelewa ni mkataba unaokwenda kupangisha maeneo ya bandari. Sasa hoja kubwa ni ile ibara ya 23(4), 23(1) na 23(4). 23(1) Ehe, duration and termination.
Unaeleza kuhusu duration and termination.
Ibara ya 23(1) inachokisema ni kwamba mkataba huu utakoma iwapo mikataba ya miradi itakoma.
Ndio.
Kwa maana gani? Kwa maana kwamba sasa hivi serikali haijajadili mikataba ya biashara, ile project agreements, na ile mikataba ya biashara itatolewa muda kulingana na uwekezaji na namna mnavyokubaliana na mwekezaji. Kwa hiyo ukisema mkataba huu tuweke miaka 10, halafu ukaenda kwa jadili ukaona uwekezaji unakuja labda ni substantial wa kumpa miaka 15, hautaweza kukubaliana naye miaka 15. Ukikubaliana naye miaka 15 wakati mkataba mama unakuambia miaka 10, ile mitano iliyobaki inakuwa batili. Kwa ndio maana tukasema mkataba huu muda wake utakuwa sawa na mkataba ya uwekezaji ambayo lazima iwe na muda.
Ndio. Ile mikataba mahususi.
Huwezi kumpa mkataba biashara mtu wa upangishaji bila kumpa muda. Kwa hiyo ule muda utakaokuwa kwenye mkataba ule wa biashara ndio muda wa mkataba huu. Lakini pia ile 23(4) sasa TLS wameielewa vizuri na wao wakasema kwamba tatizo tu kwamba inaonyesha ule utaratibu wa kwenda kwenye arbitration ni mrefu. 23(4) inaweka ule utaratibu ambapo unajua kwenye mikataba lazima baadaye huwa mnagombana. Na unaona labda nimfukuze huyu mwekezaji, udenounce au ni suspend. Tunasema usisuspend tu pasipo kufuata taratibu za utatuzi wa migogoro. Ndicho kinachosemwa. Lakini watu wengi wanavyosoma 23(4), na hata nimesikiza mijadala mingi, hawasomi mpaka mwisho. Yani ni makusudi tu, sijui kwa sababu gani. Kile kifungu kikisoma kinakwenda, lakini kina maneno notwithstanding the foregoing. Kuanzia hapo wote hawasomi. Wanasoma ile paragraph ya mwanzo, lakini ukianzia notwithstanding the foregoing inakwambia pasipo kujali masharti ya hapa juu, iwapo utatokea mgogoro urudi kwenye utatuzi chini ya ibara ya 20 ambao unatuambia tutumie Diplomatic channels, IGA Consultative Committee, tukishindwana twende arbitration. Na kwa nini tumeweka hivi? Tunataka tu control serikali. Serikali zetu huwa zinafanyaga maamuzi haraka tu kujitoa kwenye mikataba na tuletea hasara kubwa. Lakini ukiweka utaratibu mzuri unaokurudisha kwenye utatuzi wa migogoro, iko vizuri.
Sasa serikali imesema kwamba kutakuwa na kufanyia marekebisho vile vipengele ambavyo vimelalamikiwa ama vina shida. Kwa maanake serikali imekiri kwamba kuna baadhi ya vipengele kweli na kwa mujibu wa maoni ya wananchi kwamba vina changamoto. Sasa kitu ambacho kinakuja, hoja ambayo inakuja hapa ni kwamba makubaliano ni jambo la pande mbili.
Ndio.
Inawezekana vipi serikali ikafanyia marekebisho jambo ambalo ni tayari yalishakuwa ni makubaliano ya pande mbili, tayari yameshapitishwa na bunge bila kuwahusisha wale watu? Ndio kusema kwamba lazima ili turekebishe, lazima na wao pia wakubali, lazima tukubaliane, sio wasipokubali.
Yes. Nashukuru kwa swali lako zuri. Ni kweli ibara ya 22 ya mkataba inaongelea subsequent amendment, marekebisho ya baadaye, kwamba mkataba huu una uwezo wa kurekebishwa muda wowote. Kwa upande mmoja kuwasilisha mapendekezo upande wa pili na mkakubaliana mapendekezo ya marekebisho, mkafanya marekebisho. Mkataba ni pande mbili, huwezi kurekebisha mkataba kwa wewe tu kwa maslahi yako.
Sasa mwenzangu asipokubali kwa mfano?
Ni mijadala tu, lakini lazima ufanye majadiliano, mkubaliane, mwende kwenye hatua. Lakini hakunaga amendment ya mkataba kwa kuforce upande mmoja. Ni lazima mkae mtoe reasons za amendment. Lakini mkataba umeridhiwa, kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunaweza kwenda kwenye mchakato marekebisho. Lakini kuna kifungu kimoja watu wanazungumza lakini hakisemwi. Huu mkataba kwenye ibara ya 14, ibara ya 14 ya mkataba inaongelea expropriation. Expropriation ni utaifishaji. Mkataba huu unaruhusu serikali kwa maslahi ya umma kutaifisha uwekezaji. Hakuna mtu anaizungumza hii. Kuna watu wanatoa mifano, kwa mfano labda Afrika tumeamua kuiondoa Dubai uwekezaji Afrika, isifanye uwekezaji Afrika. Wanasema mkataba huu hatujitoi. Si kweli. Ibara ya 14 ibara ndogo ya pili inasema serikali inaweza kutaifisha uwekezaji wote kwa maslahi ya umma. Kwa hiyo sisi sio tumebanwa. Ule utara 23(4) ni kwenye tuna anticipate migogoro. Lakini kwa maslahi ya umma unatumia utaifishaji na ni standard clause kwenye mikataba ya kimataifa. Lakini pia nilikuwa nataka niongee kitu kimoja, nadhani kimezungumzwa sana.
Lakini kabla hujaongea hicho, kabla hujaongea hicho kitu, mwanasheria, hii IGA, Intergovernmental Agreement, haya makubaliano tayari yamepitishwa na bunge.
Yameridhiwa.
Yameridhiwa na bunge. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba na hapo tumeona kwamba kuna uwezekano wa marekebisho kufanyika baadhi ya vifungu.
Yanawezekana kabisa.
Sasa yakifanyika marekebisho, manake kutakuwa na kuandika upya ama kuiweka vizuri upya, manake itakuwa ni hilo jambo hakutakuwa tena na uwezekano wa kurudishwa bungeni. Kwa sasa hoja ambayo inakuja ni kwamba huu ambao umeshapitishwa, umesharidhiwa na bunge, na ule ambao utakuja kurekebishwa, nani tena ataridhia? Bunge litaridhia? Hakutakuwa na
Process ni ile ile, process ni ile ile. Marekebisho huu kwa sababu ni mkataba ambao umeridhiwa na bunge. Marekebisho yake yoyote ni lazima afuate process ile ile.
Kwa hiyo itarudishwa tena bunge.
Ni lazima urudishe bungeni, uonyeshe maeneo unataka kufanya marekebisho, bunge lijadili, liridhie. Tuchange tena, tubadilishane hati za marekebisho ya mkataba. Process ni ile ile kwa sababu ni mkataba wa kimataifa, lazima huyu yatekeleze marekebisho. Ni lazima bunge tena liridhie.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa ile jambo kurudi tena bungeni licha ya kwamba tayari limesharidhiwa. Sababu bunge tayari limeridhia.
Bunge limeridhia, na labda niweke wazi, wakati bunge linaridhia halikusema kuna matatizo katika mkataba. Limeridhika, mkataba uko sawa.
Lakini wabunge walichangia wakasema kwamba wakaainisha maeneo ambayo wanaona
Hizi ni maoni ya Lakini kwa mambo mengi ambayo yanajadiliwa, labda niongee tu, mambo mengi yanayojadiliwa content ya mkataba ni mambo ambayo yanapaswa kuwa kwenye mikataba ya biashara, mikataba ya nchi mwenyeji. Huu mkataba hayumo DP World. DP World bado hajafanya uwekezaji nchini, lakini kupitia mkataba huu atakuja Tanzania kujadili na serikali. Watu wanaongelea faida tutapata kiasi gani, analeta kiasi gani. Hivyo vitajadiliwa kati ya DP World na serikali. Hii ni nchi yake, yeye bado hajapata nafasi ya kujadili na serikali. Anakuja kuwekeza nini?
Kwa hiyo marekebisho yatafanyika kwenye ile mikataba. Yaani Ile mikataba sasa, kwa sababu hii si ndio makubaliano mama, maanake ni kwamba ile mikataba inabidi reflect hichi ambacho kiko humu, sio?
Yes. Kabisa. Na maoni mengi
Sasa hichi kilichopo humu pia tunaambiwa kwamba kinahitaji marekebisho.
ndio nilikuwa nataka nifafanue. Yaani vitu vingi labda ni watu wanatafsiri mkataba alafu wana anticipate, yani wanafikiria vitu ambavyo havipo ndani ya mkataba. Anauliza maswali ambayo sio sehemu ya mkataba huu, ila yatajadiliwa na kuwekwa vizuri kwenye ile mikataba mingine. Umenielewa sijui? Kwa mfano mtu anakuambia tutatoa misamaha ya kodi. Wapi imesema msamaha wa kodi umetolewa? Amesema akitaka incentive atazipata. Utaratibu kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Lakini humu ndani, yani mimi nilikuwa nataka niongee, kuna hofu zinajadiliwa, hofu. Lakini sio kweli. Si unanielewa mimi ninachokizungumza?
Na ndio tufafanulie sasa, utuondolee hizo hofu.
Kwa mfano kitu kikubwa kinachozungumzwa, wanasema sisi tumeweka right of first refusal kwa Dubai, ibara ya 4(2), kwamba uwekezaji wote Tanzania, kama tunataka kufanya uwekezaji hata wa phase 2 au wa eneo lolote ya bandari, ni lazima kwanza umwambie Dubai. Lakini ni watu wanasoma ibara ya 4(2) kawaida, lakini ile ni ya kisheria. Inasema Tanzania will inform Dubai. Kwenye contracts ukitumia neno will, sio binding obligation, haikuconfer duty. Ingekuwa shall inform Dubai, that's a binding obligation. Hapo umesema nitakutaarifu, lakini haikulazimishi kumtaarifu. Kwa kutumika matumizi ya neno will na shall ni tofauti.
Ndio.
Tukisema Tanzania shall inform Dubai, hiyo ingekuwa ni binding obligation. Kwa hiyo hakuna right of first refusal. Na ukienda kwenye kile kiambatishi cha kwanza, kiambatishi cha kwanza sehemu ya pili, phase 2 projects, ukisoma yale maneno ya mwisho pale inasema development management operation of additional port as may be proposed.
Ndio.
Kuna neno as may. Kwa matumizi ya may, will, inge all shall be proposed, ingekuwa ni binding obligation. As may be sio lazima. Kwa hiyo ile kusema kwamba kuna right of first refusal, ni lazima tuwekeze kutumia Dubai, hiyo ni upotoshaji, sio kweli. Mkataba hautoi binding obligations. Hii ni kuambia ndo nitakwambia kama ninaona, lakini hainilazimishi. Kuna wengine wanasema huu mkataba tumempataje? Ameshindanishwa, kwamba amekuwaje amepatikana DP World. Sheria ya procurement tufanye ushindani. Lakini ukienda kifungu cha 4 cha sheria ya ununuzi wa umma kina recognize pale ambapo kuna makubaliano ya kimataifa yanaweka masharti ya uwekezaji au ya ununuzi, makubaliano yale yata supersede sheria za ununuzi. Yatakuwa ni juu ya sheria ya ununuzi. Hicho kitu nacho nipende kukifafanua. Alafu kuna kitu kingine wanasema tumeridhia mkataba hatujaweka reservations. Kwamba hatuwezi, hakuna kifungu tumesema hakiwezi kutumika. Hii nao ieleweke wazi. Huu mkataba tumejadili nchi mbili, tumekubaliana kwenye meza. Sio, unanielewa? Sasa tutaikaje reservation wakati tumekubaliana? Ungekuwa ni mkataba wa kimataifa, zile multilateral agreements, mnajadili nchi 198. Hamwezi mkakubaliana nchi zote 198. Ndio maana huwa ile mikataba tunaweka reservations ambazo kuna baadhi ya nchi wanasema kifungu fulani mimi sikubaliani nacho. Kwamba basi ridhia reserve vile vifungu. Lakini huu mkataba tumekaa nchi mbili. Sasa kwa nini uweke clause ya reservation? Kama hujakubaliana, kwa nini mlikubali kumaliza kujadili mkataba? Hatujalazimishwa, tumekubaliana. Kwa hiyo reservation haitumiki kwenye kifungu hichi. Kuna hoja imeelezwa kwamba kuna mkanganyiko wa matumizi ya sheria, kwamba mkataba huu ni sheria ya Uingereza, lakini ile mikataba mingine ni sheria za Tanzania. Wanasema kuna mkanganyiko, lakini wanasoma generality ya vifungu vis-a-vis specificity. Yaani kuna vifungu vinazungumza mahususi. Kwa mfano, masuala ya kodi yatatumia sheria ya Tanzania. Kwa hiyo ukishasema tu masuala ya kodi kifungu cha fisco kitatumia sheria ya Tanzania, huwezi ukasema mkataba huu masuala ya kodi yatatafsiriwa kwa sheria ya Uingereza. Ila ile generality ya mkataba mzima, iwapo kuna controversy au mabishano, tutatumia sheria ya nje. Lakini application ya yeye akisema anataka kuwekeza masuala ya ardhi, ameambiwa atapata kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Sasa hawezi kusema mimi nitatumia sheria ya Uingereza kwenye kupata ardhi. Unaenda kwenye kifungu mahususi kinazungumza kitu gani? Sasa kuna hiyo misinterpretation, wanatumia vifungu vya jumla Kutafsiri vifungu mahususi.
Katika makubaliano haya na hoja ambazo zinaelezwa, mtazamo wa kwamba DP World inaonekana inanufaika zaidi na kupata haki zaidi kuliko taifa ama nchi kwa ujumla. Hili katika mtazamo wa kisheria likoje?
Labda hilo nao niliongee tu vizuri, na nashukuru kuna mtu alifafanua vizuri. Huu ni mkataba wa nchi mbili na una framework kama ile mikataba ya uwekezaji, lakini mikataba mingi ya uwekezaji inakuwa ina clause, ina ibara za jumla, kwa maana hatujumjui mwekezaji na tunategemea labda wawekezaji wetu wakawekeze labda Uganda na wa Uganda waje kuwekeza Tanzania. Lakini mkataba huu ukiusoma mahususi unahusu uwekezaji wa maeneo ya bandari nchini Tanzania kwa kampuni kutoka Dubai. Kwa masharti yake humu ni namna nchi yetu itakavyompokea mwekezaji nchini. Hatuzungumzii humu wa Tanzania kwenda kuwekeza Dubai. Kwa hiyo kuna hoja huu mkataba ni one sided kwa sababu masharti yake yanamlenga mwekezaji kuja nchini kwetu. Hakuna mkataba huu unapozungumzia mazingira ya Watanzania kwenda kuwekeza Dubai. Ungekuwa ni ile general mikataba ya nchi mbili ya uwekezaji inaitwa bilateral investment treaties. Ile mikataba inakuwa na vile vifungu vya jumla kwamba wawekezaji wangu wakija Kenya watumie masharti haya, wawekezaji wa Kenya wakija Tanzania watumie masharti haya. Lakini inakuwa mle ndani hatujamtambua mwekezaji na hakuna masharti mahususi yanayomhusu mwekezaji, ila yanaweka mazingira ya usawa ya wawekezaji wa nchi kuja nchi, wa nchi kwenda nchi nyingine. Lakini mkataba huu unalenga mwekezaji kutoka Dubai kuja nchini. Sasa tunamwambia ukija nchini, ukitaka ardhi, sheria hii hapa. Masuala ya ulinzi na usalama lazima uzingatie yako hivi. Masuala ya ajira yako namna hii. Si mnanielewa? Yeye anakuja kwetu. Sisi hatuendi Dubai. Ndio maana wanasema ni one sided, hatuna haki sijui. Lakini sio kweli. Huu tunaweka protective provisions za kulinda maslahi yetu katika uwekezaji utakaofanyika nchini. Hatuendi kuwekeza Dubai hapa. Ila kampuni ya Dubai inataka assurances mbalimbali kutoka kwenye serikali yetu kuhusu uwekezaji wake nchini na kwenye maeneo yale ambayo mahususi.
Sasa sawa sawa, kama tunavyofahamu kuna ambao wana nia ya kwenda wengine wameeleza kwamba wana nia ya kwenda mahakamani.
Yes.
Sasa nyie wanasheria kwa upande wa serikali mmejipanga vipi katika hili na hili kama litatokea na kama kesi itakuwepo mahakamani itazuia kwa namna gani zile taratibu za kuendelea sasa na michakato ya uwekezaji?
Ni kweli tumepata notice, kuna baadhi ya wanasheria wamefungua kesi nadhani Mahakama Kuu Mbeya. Na serikali tunajipanga kwenda mahakamani, tutakwenda kusikiliza hoja na mahakama itaamua. Lakini process ya mahakama ni process ya mahakama. Kwa hiyo tutakwenda mahakamani, tutasikiza hizo hoja zao wamebase kwenye vitu gani, na serikali imejipanga kushiriki ipasavyo katika kusikiza kesi. Kwa hiyo masuala yatakayojadiliwa mahakamani ya mahakama.
Sawa.
Yes. Ushiriki wa Tanzania kushirikishwa katika mikataba ama makubaliano kama haya wakati mwingine hata kabla hayajafanyika, utaratibu wake kisheria uko vipi? Ili kwa sababu pale ambapo mtu anakuwa anashirikisha tangu mwanzo na akawa na nafasi pia.
Na hii ni kwa sababu pia wananchi wengine wamekuwa na hoja kwamba kumekuwa na mikataba mingi ambayo serikali inaingia lakini wao wanakuwa hawajui.
Huenda hata haya
Labda nashukuru, labda niongee utaratibu wa mikataba ya kimataifa. Nchi yetu imeingia mikataba mingi tu, mingi ya kimataifa. Na mikataba mingi ukitaka kuja kuitekeleza nchini kwako ni lazima uridhie, ufuate utaratibu wa kwa mujibu wa ile ibara ya 63(3) e ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni lazima bunge liridhie. Kwa hiyo sisi kama serikali huwa tunaanzisha mchakato wa ndani mpaka kupata ridhaa ya baraza la mawaziri. Na baada ya hapo hiyo mikataba inakwenda bungeni. Na wabunge wanajadili. Bunge sasa wakati wa kujadili lina mamlaka ya kuomba maoni kwa wananchi. Pale sasa ndipo wananchi wanakwenda wanachangia. Kwa hiyo mkataba huu ulikwenda bungeni kupata maoni ya wananchi. Utaratibu wa kuomba maoni kwenye mikataba ya kimataifa haufanywi na serikali kuu. Ni bunge, kwa sababu bunge ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo bunge lilipoitisha maoni ndipo yalipo mkataba huu sasa ulipofika kwa wananchi.
Na wananchi wakaanza kujadili. Lakini mkataba huu si wa kwanza wa iga. Tuna mkataba kama huu huu. Provision hizi hizi, tena hizi kidogo zina utofauti mdogo, uliridhiwa mwaka 2017 na Bunge. Lakini hatukuona hiyo commotion inayotokea kuhusu lile bomba la mafuta la Chongoleani.
Ndio.
Upo mkataba ulisainiwa kama huu baina ya serikali yetu na Uganda, na ndio uliowezesha sasa ile mikataba ya miradi kuja kujadiliwa na kusainiwa. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanapata taarifa kupitia wabunge wao, kwa sababu wabunge ni wawakilishi wao, na wabunge huwa wanaomba maoni kwa wananchi ili uende kuwawakilisha bungeni kwenye process ya kuridhia.
Ndio. La mwisho, kumekuwa na tofauti ya mtazamo kuhusu istilahi. Wapo viongozi wanaoita huo sio mkataba, wanasema ni makubaliano, wengine wanasema mkataba, wengine wanasema makubaliano. Au sio mkataba, umekuwa kama una mvutano hivi. Wewe unasemaje? Huo ni mkataba au ni makubaliano?
Yaani labda nieleze principally. Makubaliano ya kimataifa ukishakubaliana unasaini. Yanaporidhiwa na bunge unakuwa sasa ni mkataba unaopaswa kutekelezwa na nchi. Lakini kuna watu wanasema makubaliano na contract, labda niende huko. Contracts mara nyingi zina considerations. Yaani mimi mkataba nikifunga na wewe labda utanilipa kodi nini nini, utekelezaji unaenda. Serikali inachokimaanisha huu sio mkataba wa biashara kwa maana kwamba sio contract kwamba una consideration ya utekelezaji ndani yake, kwamba ni makubaliano ya kimataifa yaliyoridhiwa na bunge ambao ni mkataba, lakini hauna consideration ya moja kwa moja kuanza kutekeleza kwamba kuna, umenielewa? Lakini itakuja sasa, ndio maana serikali inasema itakuja mikataba sasa mahususi ya uwekezaji. Yes.
Sasa tumekupata vizuri Mohamed, asante sana kwa kutolea ufafanuzi majawabu ya hoja zile ambazo zimeibuka, na tumeona pia mijadala ikiendelea, mijadala ya wanazuoni, wasomi, wananchi pia na ni vizuri mijadala hii tunaona ni afya kwa sababu inachagiza na watu kuelewa zaidi, nafanya watu waweze kuelewa zaidi kile ambacho kinaendelea. Shukrani sana na tunawatakia kila laheri katika kuendelea kutoa elimu kwa wananchi.
Asante, nashukuru sana.
Naam, ni Mohamed Salum ambaye ni mwanasheria wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wizara ambayo inasimamia utekelezaji wa jambo hili. Tunakamilisha hivyo na
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.